Mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka umeona mengi ama umeshuhudia mengi kuhusiana na kile ambacho Rais Donald Trump amekizungumza ama ameazimia kukipitisha tangu kuapishwa kwake nchini Marekani, ambapo moja kati ya kitu ambacho alikishikilia sana kwamba atakichukulia hatua ni pamoja na kusitishwa misaada ambayo ilikuwa ikitolewa katika nchi za Afrika na nchi nyingine za Ulaya ambazo zimekuwa zikiathirika na vita, hali kadhalika na magonjwa kama maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya hapo, hoja zikawa nyingi kwa wadau wa siasa na mashirika mengine ya kibinadamu kwamba hatua hiyo ya Donald Trump huenda ikaleta athari nyingi zaidi, hasa kwa nchi maskini ambazo zitashindwa kumudu gharama za kununua vidonge vya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Sasa baada ya hapo, mmiliki wa kampuni ya teknolojia ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Tesla pamoja na jukwaa la mtandao la X, Elon Musk ametangaza kuwa shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani la USAID linapaswa kufa kwa kuwa ni shirika la kihalifu. Musk ambaye aliteuliwa na rais wa Marekani Donald Trump kuongoza idara ya ufanisi wa serikali ya Department of Government Efficiency ametoa kauli hiyo baada ya maafisa wawili kutoka USAID kujaribu kuwazuia wafanyakazi wa idara ya Musk kuingia kwenye mifumo ya usalama ya USAID. Hiyo inakuwa ni hatari kubwa zaidi kwamba hatua hiyo huenda sasa ikapelekea azimio la Donald Trump kupitishwa, kwani tayari kuna mengi yanaibuka mbali na yale ya awali ambayo sababu zilikuwa chache za Donald Trump kusitisha misaada katika nchi za Kiafrika. Elon Musk amezidi kushindilia kauli hiyo ama azimio hilo la Donald Trump kwa kutaja kwamba USAID pia imekuwa ikifadhili mashirika mengine ama kazi nyingine za kihalifu. Hiyo imetia dosari katika nchi za Kiafrika, lakini kukawa kuna maoni mengi ya tofauti, akiwemo rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye yeye aliwataka viongozi wa Afrika kuepuka utegemezi wa misaada ya kigeni kufuatia maamuzi ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada ya kifedha duniani kote. Ikumbukwe pia shirika hilo la Marekani ama misaada hiyo ya Marekani ilianza kutolewa mnamo mwaka 2003 ambapo zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani zilitengwa katika mfuko maalum wa kuzisaidia nchi za Kiafrika. Je, baada ya kauli hiyo ya Elon Musk, tutarajie kauli ya Donald Trump ama shinikizo la Donald Trump litashika kasi zaidi, nje ya kwamba mahakama ilikuwa imeshindwa ama imezuia agizo lake kupitishwa kwa siku takriban 90 sawa na miezi mitatu ikiwa katika uangalizi. Haya yote yanayoibuka ya kutajwa kwamba USAID huenda imefadhili mashirika mengine ya kihalifu huko barani Ulaya, lakini pia katika sehemu nyingine za Kiafrika, yatashinikiza mpango huo kusitishwa, na athari zipi ambazo zitazikumba nchi za Kiafrika ambazo zinashindwa kujiendesha hasa katika upande wa matibabu na zile jamii maskini ambazo hawawezi kununua dawa zilizokuwa zikitolewa bure. Hayo yote tunatarajia kuona yakizungumzwa na wadau, lakini pia serikali za nchi za Kiafrika kuchukua hatua za haraka kuhakikisha wanapambana na lolote ambalo litaamuliwa na taifa hilo.